Na ujumbe huu wafikie wageni wote walipo. Usipoteze nguvu zako hapa. Tunaweza kuchelewa kukufikia, lakini tutakufikia tu. Na wanaofuatilia vyombo vya habari, inawezekana mtaani taarifa mnazo. Kwa watu wamekaa hapa miaka 10, miaka 15, wamejenga majumba hapa, wanamiliki mashamba hapa, wanamiliki mifugo. Hii tumewafikia na wamerudi kwao. Wamerudi wapi? Kwao. Na hata kama ulipata ardhi kwa heka, kwa watu wanaweka 100, watu wanaweka sio 50. Umetoa hela yako umenunua. Wewe kama sio raia wa Tanzania, huna sifa za kumiliki ardhi. Siku tukikufikia tunakuondoa kama ulivyo, ardhi unaiacha pale. Na inakuwa ni ardhi ya umma, sababu uliipata ndivyo sivyo. Kwa kama kuna mgeni hapa au mwingine kajificha umemwacha nyumbani kule, lakini unamjua, unajua tunafahamiana hapa. Wengine tunafanya kazi ya kufichana. Ujumbe huu wafikie very clear, vizuri, kwa usahihi unaohitajika. Tusingependa kuona mtu anakaa hapa miaka 5, miaka 6, anatumia nguvu zake, rasilimali kidogo alizonazo, kesho tunamchomoa, tunamrudisha kwao jinsi alivyokuja. Aende akafanya maendeleo kule kwao. Akija hapa aje tushirikiane kama majirani wema. Tuko tayari, hatujafunga milango, tuko tayari kushirikiana na majirani zetu. Wale ambao wanawasponsor, wanawatafutia miundombinu ya kuingia, wanawatafutia vibali, wengine wanatafutia mpaka vitambulisho vya taifa letu, hao nao hawatabaki salama. Yule aliyeingia na wewe mnafanana, wote mnalihujumu taifa letu, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote.
Subscribe MCL Digital.